Azam kaja juzi ana uwanja. Ina maana hizi timu za siasa hizi ndio zinaleta amani hapa nchini. Na hizi kama kuvunja amani ndio tutavunja hizi, lakini sio kiongozi wa Simba, sio kocha wala wa Yanga wala sio kocha wa Yanga. Serikali ndio inachezesha hizi ligi wanazoendesha mwaka huu apewe huyu, mwaka huu apewe huyu. Hawa ndio wanaoharibu soka Tanzania. Hata hizi tunacheza klabu bingwa hizi. Tutasikia kwa wenzetu. Na timu ya taifa tuweze kupata bora.
Anashindwa kufanya majukumu yake wakati mpira unapoteza, yaani mpira mpa anafanya vitu vya ajabu ajabu. Tunashindwa kuelewa mashabiki wa Simba ni walaumu viongozi au wachezaji. Wachezaji hawafanyi kile tulichowatuma wafanye uwanjani. Tumewaajiri ni wachezaji mshahara mkubwa sana, lakini wanachofanya uwanjani ni tofauti na matarajio ya mashabiki wa Simba. Ndiyo maana tunaumia, ndiyo maana unapitia wakati mgumu sana.
Pole sana.
Ila kikubwa tu ni kwamba kama viongozi wanahitaji kufanya kitu ili wanasimba tupate furaha. Furaha yetu mojawapo ni baadhi ya viongozi kutupisha ili tufanye maboresho kuanzia ngazi ya juu kuja mpaka ngazi ya wachezaji. Tumekubali bila kipingamizi. Young Africa, Young Africa, Young Africa anachukua ubingwa msimu huu. Tumekubali msimu wa tatu mfululizo, na sasa hivi tunayemwangalia kama Simba tunamwangalia Azam, ndiyo tunayeenda kuelekea naye kuchuana naye kwa nafasi ya pili. Nafasi ya kwanza tumenyosha mikono, tumeshindwa, tumeshindwa.
Mmenyosha mikono leo, mmeshika mapanga.
Ndio hii mechi ilikuwa ni ya maamuzi. Simba ilipata pointi tatu, tumfukuze mtani, yeye mwenyewe angevurugwa, lakini tuliposikia nasema tumeshindwa,
Ndio. Mmesalenda.
Yaani tunafanyaje matokeo kama haya? Tunapoteza mechi ya pili mbele ya mtani,
Kisasi hakijalipwa leo.
kimegoma kulipwa, tumepoteza. Japo kipindi cha pili wameomba hapo, wameomba mpira uishi, tumeona mpira lakini ndio hivyo. Mimi naona wachezaji kiukweli kabisa, unaona kabisa wachezaji hawatoki jasho lile ndio watoke, hawatoki jasho. Ngoma unamwona anatoka ile jasho lile toke. Unaona wachezaji Inonga uelewi ameumia au nini shida, hatuelewi. Inonga anatoka dakika za mwanzo kabisa, faulu ya kawaida unaiona sabu, hatashindwa kuelewa. Unaona Inonga aliyetumia mechi, tunafunga mechi Inonga tumuelewi.
Kuelewa.
Unaona anapata sabu, anapata injury, au yote ni injury au ni makusudi au anaogopa mchezo. Unaona kwa ni mimi shida kwangu mimi ni wachezaji. Wachezaji unaona hawagushi jasho, hawatoi jasho.
Kwa hiyo msimu ujao wasiwepo. Msimu ujao wasiwepo.
Mabadiliko makubwa ndani ya kikosi cha Simba yanatakiwa.
Nani aondoke? Nani aondoke?
Wengi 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 wengi, wachezaji wengi wa Simba hatuwahitaji, yani kwamba hawajitumi.
Wataje kwa majina.
Kama kuna shida, kuna changamoto, hawapati posho, hawapati nini, watoke hadharani waongee. Tunaamini wachezaji wa Simba wana kiwango, lakini wanachokionyesha ndani ya uwanja ni tofauti na matarajio yetu. Ndio maana sisi wadau tunasema kwamba bora tu watoke, kwa sababu kama kuna changamoto ndani ya uongozi, kama kuna changamoto hawapati mishahara kwa wakati, hawapati posho, watoke waje waongee kwamba sasa tupate posho, tujue tuanzie wapi. Hata hapo kimya, hawajitumi uwanjani, mpira unapotea, sasa hivi wanapokea mpira chini, wanafanya hatuelewi. Tunasema okay bana, leo Kapombe hayupo, atakuwepo msaidizi wake. Unaona kabisa wafanya ni fyo fyo fyo, yani ujinga mtupu, yani inaumiza, inaumiza, inaumiza. Mashabiki wa Simba wanajitoa na matokeo haya tunayoyapata bado wanakuja uwanjani kwa wingi. Mimi sikutarajia kama tungefikia hata robo ya uwanja kwa matokeo ambayo tunayapata, lakini leo tumekuwa mashabiki zaidi ya nusu ya uwanja, zaidi ya nusu ya mashabiki wa Simba ambao ndio tulikuwepo, tumeshangilia, tunashangaa tu wachezaji hawajitumi.
Ndio. Ndio.
Wachezaji tumewatuma wajafanya kazi ya Simba, hawafanyi kazi kama